Hujambo na karibu kwenye kipindi cha Tukikuze Kiswahili. Tuendelee na uchambuzi wa hadithi fupi Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Swali la insha. Swali letu: matatizo wanayopitia wasichana ni mengi na yamo katika jamii ya kisasa. Thibitisha kwa kurejelea hadithi zifuatazo. Hadithi ya kwanza ni Fadhila za Punda na hadithi ya pili ni Harubu ya Maisha. Tuanze kwa kuangazia changamoto wanazopitia wasichana katika hadithi ya Fadhila za Punda.
Kwanza, kuna kufiwa na wazazi. Tunajuzwa kuwa Lilia anafiwa na mamake mzazi. Kuna upweke. Babake Lilia anajuta kuchelewa kupata mtoto mwingine ili Lilia awe na wenzake. Kushiriki mapenzi kabla ya kukomaa. Mhubiri Lee Imani ama Pastor Lee Imani anamtuma Luka kwa mhubiri mwenzake ili aweze kumtenganisha na bibie Lilia kwa kuwa uhusiano wao ulikuwa umeanza kumtia shaka. Hakuna kushinikizwa kuacha kazi. Lilia anashurutishwa kuacha kazi yake ya umeneja wa benki na Luka. Kuna kupigwa. Lilia anachapwa na mume wake Luka baada ya kwenda kumtembelea ofisini. Kutunguka kwa mimba. Madaktari wanashindwa kudhibiti mimba ya Lilia kupitia msongo wa mawazo. Shida za kisaikolojia. Lilia anakuwa mwingi wa mawazo bwanake Luka anapokosa kurudi nyumbani. Kusalitiwa kimapenzi. Luka anakuwa na hawara licha ya kuwa amemwoa Lilia. Kulazimishwa kuandamana na mumewe. Lilia analazimishwa na Luka kuandamana na yeye ili aonekane anadhamini familia na ndoa, na huu ni wakati wa kampeni. Kuna kuuzwa kwa mali ya wazazi wao. Tunaona Luka analiuza kanisa la Pastor Lee Imani ambaye alikuwa babake Lilia.
Kuna kulazwa hospitalini. Lilia analazwa hospitalini kutokana na kichapo alichopewa na bwanake Luka. Kuna kutelekezwa kijijini. Lilia anatelekezwa kijijini na Luka baada ya kutoa ugavana na kumwambia kuwa anapotaka kwenda ofisini ni lazima amjuze. Kwa hivyo tuweze kuongeza hoja zingine wanazopitia kuhusu matatizo wanayopitia wasichana katika hadithi ya Fadhila za Punda. Tuangazie hadithi ya pili, Harubu ya Maisha. Kwanza, kuna njaa. Tunajuzwa kuwa Masi analilia chakula. Kuna upweke. Mama Masi ama tunaona kuwa Mama Masi amekuja likizoni kukaa na mume wake Kikwai, lakini anaishia kubaki kwa nyumba peke yake. Kuna umaskini. Mama Masi anashindwa cha kupika kwani hakuna chakula. Mizozano ya ndoa. Mama Masi anazozana na mumewe kwa sababu ya hali gumu ya maisha. Kuna kuliliwa na mtoto. Mama Masi anamtaka mumewe Kikwai aende na Masi kazini kwani amechoshwa kuliliwa na Masi. Kuna ukosefu wa uaminifu. Mama Masi anamwambia Kikwai kuwa hawezi kuyaamini mambo yake tena. Ukosefu wa watoto. Mama mmoja tajiri anatundika bango la kuwasilisha mtoto wa kike. Kuna vitisho. Mamake Kikwai anatishiwa kuwa kama hatamlipa fundi, fundi atachukua kuku na mbuzi au awauze sokoni. Tuongeze hoja zaidi kuhusu matatizo wanayopitia wanawake katika ama msichana katika hadithi Ya Harubu ya Maisha.